Karibu sana mtazamaji wa Kurasa Darasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Leo hii basi nina mambo mazuri kwako kwa sababu ninakuletea wadau mbalimbali wa vitabu, lakini waandishi hasa wa riwaya. Na kikubwa ni tunaangalia ni kwa namna gani basi waandishi hawa wa riwaya wana mchango katika kukikuza na kukieneza Kiswahili, sio tu nchini lakini duniani kote kupitia maandishi. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kubaki hapo hapo ili ujue basi ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako siku hii ya leo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitangaza rasmi tarehe 23 Novemba 2021 kuwa tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Katika kuelekea siku hiyo na siku yenyewe, wadau mbalimbali wa lugha walichakata juu ya lugha ya Kiswahili. Wadau wa vitabu na hasa riwaya nao hawakuwa nyuma. Walionyesha mchango wao katika kukikuza na kukieneza Kiswahili nchini na duniani kote. Mjue Mtunzi ni tamasha la kifasihi lililoanzishwa na kuratibiwa na Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye dira, yaani UWARIDI. Waandishi hawa wa riwaya wameonyesha ni kwa namna gani wametumia utunzi wao wa riwaya katika kukikuza na kukieneza Kiswahili nchini na duniani kote.
Umoja wa Waandishi wa Riwaya Wenye Dira, msingi wetu ni kwamba tumedhamiria kuandika riwaya zinazofuata taratibu za kiuhariri, kiuchapishaji, kimaadili na vile vile yenye lengo la kufanya uandishi wa riwaya uwe ajira inayoheshimika. Hiyo ndio dira. Kwa hivyo anapotokea mwandishi yoyote akaandika kwa malengo hayo, yeye ni mwandishi mwenye dira hata kama si mwanauhariri.
Sisi tunaamini kuwa uandishi ni msingi katika utambulisho wa wanadamu na jamii zao, kwani ni kwa kupitia vitabu, kwa kupitia simulizi tunapata historia, sayansi, sheria na hata misingi ya imani. Jamii inajitambulisha kwa jamii nyingine na vizazi vingine kwa kupitia maandishi. Tumeshazalisha vitabu mahiri vya kihistoria vinavyozungumzia matukio muhimu kabisa katika historia ya Tanzania na Afrika. Mfano wa vitabu hivi ni kitabu cha Shujaa Mirambo kinachoelezea vizuri maisha wakati ule, lakini mojawapo ya matukio ya muhimu ni vita kati ya Sultan wa Zanzibar akijaribu kumwadabisha Mirambo, lakini mwishoni Mirambo aliweza kumwadabisha Sultan. Viko vitabu kama Julius Nyerere Kizimbani kinachoelezea Mwalimu Nyerere kupelekwa mahakamani na serikali ya mkoloni na mtetezi wake. Ni tamthilia ambayo na yenyewe ni nzuri ya kihistoria, lakini ina ladha nzuri. Malkia Bibi Titi Mohamed inaonyesha mchango mkubwa sana wa wanawake wa Tanzania, hususan wakiongozwa na Bibi Titi katika kudai uhuru. Iko mahali Bibi Titi anasema wanaume wa Tanzania waoga, kadi zao hizi hapa nazo kwenye pochi, wanaogopa kuharibu kitumbua chao, kwa sababu akishika kadi ya tano mkoloni akimkuta naye kazi hana. Kwa hiyo kazi kubwa ya kuleta ukombozi, ya kuhamasisha watu ilifanyika na kina mama, wanawake wanazunguka huku na huku, kwa sababu kwanza hawakuwa wameajiriwa. Kwa hiyo ugomvi moja kwa moja na serikali ya mkoloni haukuwepo, lakini maslahi ya familia katika ajira yanasababisha baba aogope kubaki na ile kadi. Sio rahisi. Wengine wanaweza kujua Bibi Titi, wanaweza kufahamu barabara ya Bibi Titi, wasijue kwamba kuna Bibi Titi. Wengine wanaweza kujua kumfahamu Bibi Titi kwa habari za uhaini. Hicho ni kisehemu kidogo tu, lakini yako mambo makubwa na mazuri sana ambayo Bibi Titi na wanawake wa Tanzania walifanya mpaka hata kualikwa kule nchini Kenya. Vitabu vingine ni kama kitabu cha Kumng'oa Nduli, Mwinyi na Majani wa Adili na Majani ya Adili na Sadaka ya John Okello kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Tunza historia yetu kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini pia kwa heshima ya kwamba tunajua, tunaandika, tunahifadhi, na pia dunia inaweza ikasoma vitu ambavyo tumefanya.
Mtunzi ni mtu yeyote ambaye anakusanya taarifa na maarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali, taarifa ambazo akizikusanya pamoja anatuletea katika mtiririko maalum kuelekea kwenye eneo ambalo anataka sisi tujifunze. Leo naweza nikakuandikia kisa cha mtu ambaye wala hajatokea duniani, lakini ule mchanyato, ule mchanganyiko wa visa vilivyomo mle ni visa vinavyotokea watu kwenye maisha yao ya kila siku. Mtu anaposoma riwaya anapata udadisi. Kwa nini huyu mhusika anataka kufa hapa? Kwa nini kavamiwa humu ndani? Kwa nini hiki na hiki kimemtokea? Ule udadisi unafanya mtu anataka kujua kinachoenda kutokea na anatengeneza fikra zake yeye, kitu ambacho kinafanya akili ifanye kazi yake. Na msingi wa mafanikio yote ya dunia kwenye miundombinu, kwenye sayansi na kwingineko ni udadisi wa akili, na ndio kazi kubwa inayofanywa kwenye vitabu vya riwaya. Vitabu vingine vina maarifa sahihi, lakini vitabu ambavyo vinatupa fakti, usahihi wa mambo, huku unatafakarishwa zaidi kuliko kupewa majibu. Hii imesababisha sisi pia tuchague uandishi wa riwaya kwa sababu tunakwenda kushughulika na akili za watu.
Basi tuwasikie wadau mbalimbali wa fasihi andishi na hasa waandishi wa riwaya, wao wana yapi ya kusema na hasa ushauri kwako wewe mtazamaji juu ya swala zima la usomaji wa vitabu, ni vitabu gani wameandika, vinahusu nini na mambo kadha wa kadha.
2007 kwenye mwezi wa 8 wa 9 nilitoa kitabu cha kwanza cha mahusiano ambacho kinaitwa True Love, ambacho ni hiki hapa. Kina kurasa 32 na nilikuwa nikikiuza shilingi 1500 kwa miaka ile. Baada ya hapo nimeendelea kutoa vitabu mbalimbali vingi mpaka sasa na vitabu 22 na ambavyo nimevichapisha. Nimeandika riwaya zaidi ya 80, lakini ambavyo nimechapisha tayari ni 22. Baadhi yake ni Wino Mwekundu, Moyo Wangu Unauma, Mateka Ughaibuni, Chotara na Maisha ya Ndoa. Na sasa naomba nielezee kidogo bashraf ya hii story ya Iliki ya Tunu Toto la Chumbageni. Ni story ambayo inahusu wanandoa wawili, Bravo na mkewe Viola, ambao walikuwa ni wanandoa wachanga ambao wanaishi maisha mazuri ya maelewano Dar es Salaam. Kila mmoja ameajiriwa, anafanya kazi vizuri na wanaishi kwa furaha. Lakini katika ndoa yao hii walikuwa wamejaliwa kupata mtoto, ndoa ikiwa tayari na miaka 3. Jambo ambalo kwa namna moja au nyingine lilikuwa likimkwaza sana Bravo. Lakini shida nyingine ambayo ilikuwa ikimkwaza Bravo ni tabia ya mke wake kumfuatilia sana. Yaani alikuwa na tabia, anaweza kama akampigia simu akamwambia uko wapi? Akamwambia niko ofisini. Sawa, uko ofisini kweli? Basi kama ndivyo nakata simu na kupigia video call. Nataka kuona kama kweli yuko ofisini. Kama labda amekwenda sehemu fulani, nataka kuona kama uko beach kweli uko beach. Kwa hiyo ni tabia fulani ambayo ilikuwa vikimkera Bravo. Siku moja Bravo akasafiri safari ya kazi kwenda kule Tanga. Alipofika Tanga, walipewa zile fedha za kujikimu, lakini yeye na marafiki zake baadhi waliamua kuwa wanakwenda kula kwenye mgahawa tu wa kawaida ambao ulikuwa uko jirani na hoteli ambayo wamefikia. Kwa hiyo kule akakutana na binti mmoja anaitwa Tunu. Ni binti mdogo, mcheshi, mrembo, ana heshima, anajua kupika, lakini zaidi anajua kutumia kiungo cha iliki vizuri katika mapishi ya kwake. Kwa hiyo vyote hivi Bravo alikutana navyo. Alikutana na iliki kwenye chai, alikutana na iliki kwenye chakula, alikutana na iliki kwenye maji kuoga, lakini zaidi alikutana na mahaba ambayo hakuwahi kuyapata. Akagundua kumbe mke wake si lolote, si chochote. Kwa sababu alikutana na mwanamke ambaye anamjali, anampa pole, hivyo yani mwanamke ambaye amefundwa akafundika. Sasa kwa hiyo jamaa akawa ameelewea pale. Sema imeisha, atakuwa kwa Dar es Salaam, akagomea kama amenasa pale pale Tanga Chumbageni. Mwisho wake ni kwamba Viola aligundua. Na Viola amegundua kipindi ambacho tayari Tunu ana mimba na mkewe alikuwa hawezi kuzaa. Kwa hiyo jamaa akawa ameshaamua aloe pale. Kwa hiyo Viola anataka kupambana na Tunu. Hapo ndipo mchaka mchaka wa kurasa 510 ulipozaliwa. Angalizo, isisomwe na watu wasio na zaidi ya miaka 18 ikiwezekana, au hasa wawe ndani ya ndoa.
Kitabu changu cha kwanza, riwaya yangu ya kwanza ya Mtumwa kwenye Nchi Huru, ambayo yenyewe inazungumzia mwanamke ambaye alilazimishwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 15, akakutana na visa na mikasa katika maisha yake ya ndoa, Akatelekezwa na watoto, akashuhudia watoto wake wakiuawa, lakini sasa wakati anadai haki zake, vyombo vya kutoa haki vikawa vinampuuza kwa sababu ni mwanamke maskini, hana uwezo wa kufanya chochote. Lakini akaja mwandishi wa habari kumsaidia sasa kuweza kuishi. Maana mwisho wa siku aliishia pia kufungwa gerezani. Sasa huyu mwandishi wa habari ndio anakuja kwa msaada. Sasa atafanikiwa, watafanyaje? Punje ya Tumaini imejikita katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ikionyesha madhara ambayo vijana wamekuwa wakipata pale wanapojiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kama kukatisha masomo na kushindwa kutimiza ndoto zao. Lakini vile vile nikaonyesha kwamba lipo tumaini. Hata kama kijana amekuwa ni mraibu, anaweza akaenda katika vituo vya afya akatibiwa, ama akaenda kwenye sober house akakaa pale na akapata nafuu na akarejea kwenye jamii na kutoa mchango wake. Lakini ina visa mbalimbali, mapenzi, usaliti na hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo Punje ya Tumaini ni kitabu ambacho ukianza kukisoma hauwezi kukiweka chini. Kimeandikwa kwa lugha rahisi lakini ya kuvutia, ili kijana aweze kusoma wakati anaburudika, lakini awe pia anapata ujumbe mzito.
Miongoni mwa riwaya nilizokuwa nazo 11 ni mojawapo ni Barua Kutoka Jela, riwaya ambayo publisher wangu wa kwanza ni ndugu yangu pacha wangu Setua. Imeingia katika rekodi kaka, haitofutika katika maisha yangu. Kitabu hichi kimeweza kusomeshwa katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, lakini pia kinasomeshwa Chuo Kikuu cha Hamburg Ujerumani. Riwaya yangu ya pili inaitwa Mpita Njia, nayo pia Mpita Njia huyo anasomeshwa katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo UDOM, lakini pia kinasomeshwa Chuo Kikuu cha Hamburg Ujerumani. Riwaya yangu ya tatu inaitwa Balaa. Balaa hili mheshimiwa, imeniletea balaa mpaka mimi mwandishi mwenyewe, kiasi kwamba nimepigiwa simu nyingi sana kutoka Ikulu nikiulizwa mambo mbalimbali ya kazi hii, lakini nashukuru mwisho wake wamenielewa na wamekuwa wadau wangu wakubwa sana.
Nimeshaandika vitabu 9 ambavyo vimeshatoka tayari, na leo nimebahatika kuzindua kitabu changu ambacho ni cha 10 kinachoitwa Chawa. Chawa ni neno la msimu likiwa na maana ya kibaraka au yule mtu ambaye ana uwezo wa kusifia sifa ambazo hata malaika zako hata malaika wako hazijui, ili mradi tumpatie chochote. Chawa wangu mimi hapa anaitwa Bukindo Masumbuko. Huyu Bukindo ni msomi wa shahada ya uzamili. Shahada ya kwanza alipata GPA ya 4.6 na shahada ya uzamili akapata GPA ya 4.8. Hii kila mtu ilimtia ufahari kwamba huyu Bukindo ataenda kuwa hodari sana, huyu Bukindo kazi kwake itakuwa rahisi kupata na mshahara wake utakuwa mnono, hata familia yake iliamini hivyo pia. Lakini ikapita miaka 4 bila kupata kazi. Sababu ya kutopata kazi, mheshimiwa, ni kwamba Bukindo alikuwa anaenda kuomba kazi ya kuwa bosi. Yaani bosi kila akifikiria kwamba huyu jamaa nikimpa kazi akija akagusa na akaikijita, anasema wewe pambana, wewe kata. Ana yeye akata huyu. Sasa wakati watu wanafoji vyeti ili wapate kazi, yeye akaamua kufoji cheti cha kufeli ili aweze kupata kazi yoyote. Akaamua kufoji cheti feki cha kuwa cleaner. Akiwa kazini sasa kama cleaner, mshahara ni mdogo, akapata fursa kwamba hapo anapofanya kazi sasa bosi ana kawaida kwamba nafasi moja anaiacha wazi katika ofisi yake, yaani kwamba ile nafasi ya karibu naye sekretari wanaajiri mdada, alafu akishamtumia tayari anamwachisha kazi. Anamwajiri mdada, akimkataa kazi hana. Sasa ile nafasi sasa mimi naitaka, akamwambia bosi, wewe nikwambie kitu. Hakuna haja wewe ya kutafuta mdada ili akae sekretari. Mimi kazi naweza kutaitype tu. Mimi naweza kazi, niajiri hapa. Alafu huyo mdada unayemtaka wewe ukinionyesha nataka yule nakuletea kitandani. Mkataba huo ukawa mzuri na maisha ya Bukindo yakabadilika kwa muda mfupi sana. Lakini akasahau wazungu wanasema what goes around comes around. Kuna siku chungu katika maisha yake bosi alimtaka yule mwanamke wa moyoni kabisa, kwamba sasa huyu niletee Zanzibar, nataka nikae naye wiki nzima. Sasa atakubali kumpeleka kwa sababu apate kazi, na bosi akampa kanuni moja, kama ukishindwa kuniletea huyu jinsi nilivyotokea kumuelewa wewe kazi huna. Ana miaka 4 amesota. Je, atakubali kuacha kazi?
Jumla ya vitabu nilivyo navyo ni vitatu ambavyo nimeandalia hotuba yangu.
Toa mwaka 2018, Nenda mwaka 2020, pamoja na hiki kinachotarajiwa kuzinduliwa leo hii, Waraka. Simulizi hii inamhusu Rais Nguema Assimutai wa nchi ya Kileane anayetoa agizo kwa GP kutafuta waraka ulioachwa na aliyekuwa waziri mkuu aliyeuawa katika mazingira ya kutatanisha kutoka kwa waziri wa ulinzi ambaye anahakikisha waraka huo haumfikii Mheshimiwa Rais. Damu inamwagika eneo, watu wanapotezwa katika mazingira ya kutatanisha. Kulinda waraka usiojulikana usifikie Mheshimiwa Rais. Ndipo timu ya SWATA kutoka jeshi la polisi inayoongozwa na askari wabobevu wa mapigano ya karibu wanapoamua kuvalia njuga swala hilo kwa kuivaa timu ya SCOT kutoka jeshi la ulinzi inayopokea na kutii amri za waziri wa ulinzi pamoja na vibaraka wake viongozi wa ngazi za juu wa jeshi hilo. Nini kilichomo kwenye waraka kilichopelekea damu nyingi kumwagika? Nani ambaye atafanikiwa kuupata waraka huo? Je, thamani ya waraka inasadifu damu kumwagika?
Utunzi ni hobi yangu ambayo nilianza tangu utoto, lakini sasa hivi nimekuwa nikajitambua, nikasema kumbe ninaweza kubadilisha maandishi kwa pesa, lakini sio kwa pesa tu, bali kuielimisha hii jamii. Hapo nyuma nimeandika riwaya takriban zinafika 4. Nimeandika riwaya inaitwa Malaika Mlinzi, najaribu kumtangaza Mungu kidogo, lakini pia nimeandika riwaya inaitwa Siri ya Mke Wangu, na kuna riwaya pia inaitwa Wadukuzi. Lakini hii Salome wa Sadaka ni riwaya ambayo inatoka leo na ni mpya, naomba mpokee. Ndani yake nimejaribu kuzungumzia jamii yetu ambayo tunaishi kwa sasa hivi. Mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndio msingi kabisa wa maisha ambayo tuko nayo sasa hivi. Humu ndani nimeweka mhusika ambaye ni Salome. Ndani huko anakutana na changamoto ambazo ni ngumu sana kuelezeka. Salome anabakwa, lakini tunafahamu ukibakwa inakuwa kuna watu wawili, mbakaji pamoja na yule ambaye anabakwa. Lakini Salome anabakwa lakini ambaye haonekani.
Kwa sasa vitabu ambavyo nimeandika ni vitabu viwili, kwa maana kitabu cha kwanza ni hiki cha riwaya ya Kwaheri, lakini pamoja na hivyo nikasema hapana, lazima nifanye kitu katika upande wangu wa usimamizi wa elimu. Ndipo nikakamilisha andiko la siri ya mafanikio ya elimu ya msingi katika jiji la Arusha kwa mwaka 2015 2020. Ni riwaya inayosawiri nchi ya Tanzania ikielezea mapito ya kiutawala na masuala ya kijamii yanayoibuka na kuleta tafakuri kwa wanajamii kuhusiana na utamaduni, matakwa ya vijana yanayogongana na yale ya wazee na matarajio ya kijamii. Pia katika riwaya hii kuna suala la utaifa pamoja na matatizo yake. Vile vile kitabu hiki kimesheheni masuala ya elimu, sayansi, siasa, jiografia na utalii, tiba, uzalendo, umaskini, magonjwa, mapenzi na ndoa, rushwa, uongozi mbaya, umuhimu wa elimu, ufujaji wa mali za umma, na kwa kiasi kikubwa maudhui yaliyomo katika kitabu hiki yanazihusu nchi zinazoendelea. Lugha iliyotumika ni lugha sanifu, lakini pia ni ya kisasa. Tukasema kwamba kitabu ni mali ya jamii, tuwaguse watu. Kwa kuwagusa watu, tuguse makundi tofauti tofauti, ambayo makundi haya sasa wengi wao wanapenda kuwa na lugha sanifu lakini ya kisasa kulingana na mahitaji ya jamii. Kwa hiyo katika kitabu hiki ukisoma utakutana na lugha ya vijana, lugha ya mitaani, lugha ya darasani, lugha ya michezoni, mapenzini, ambayo msamiati wake tunaamini kwamba utaleta utajiri katika hazina ya maneno ya Kiswahili.
Riwaya yangu ya kwanza ilitoka miaka kama miwili iliyopita, inaitwa Kanzu ya Ukubwa, ambapo nilibahatika kuingia katika orodha fupi ya tuzo za Mabati Cornell, ambapo kwa mwaka jana nilipata nafasi ya tatu katika zaidi ya maingizo 700 nafikiri. Leo hii ninazindua kitabu cha pili ambacho kitaitwa Kanzu ya Hawara. Hiki kitabu cha Hawara Wakati naanza kukiandika mimi mwenyewe hili jina nikaa naliogopa, kwa sababu sisi Watanzania ni watu wa staha sana. Wakati mwingine kuna baadhi ya maneno yenye ukakasi ukiyasikia yanaibua, yani aina ya kitabu unachoandika kina reflect wewe mwenyewe na tabia yako. Kwa hiyo nikaanza kuogopa ogopa kidogo, lakini baadaye nilipoongea na wajuzi wakaniambia hapana, ulichokiandika hakina uwiano wote na masuala ambayo yana tabia mbaya. Kwa hiyo kitabu cha hiki cha Hawara kinaelezea namna ambavyo mtu anaweza kupatwa jambo ambalo yeye mwenyewe hawezi kulielezea kwa jamii ili aweze kupata msaada. Nimeona mwandishi mwenzangu naye pia alizungumzia namna ambavyo mtu alikuwa anabakwa na mtu ambaye hamuoni. Kwa hiyo hata unapoenda kumuelezea mtu anaanza kuhisi kwanza umeanza kupata uenda wazimu. Sasa huyo Hawara ambaye namzungumzia katika hicho kitabu changu ni mwanamke mzuri mwenye sifa zote ambazo mtu anaweza kumtaja kwamba mwanamke mzuri. Nafahamu kwamba uzuri ni namna ambavyo wewe unamuona mtu, lakini kuna wale wengine ambao uzuri wao uko wa moja kwa moja, akipita tu kwa watoto na nyamaza. Alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Sasa bahati alikuwa nayo ambayo ni mbaya, wengi ilikuwa hawataki kumchezea, wanaenda moja kwa moja kwa ajili ya kumchumbia, kumuoa. Akichumbiwa tu yule mtu anayemchumbia anakufa. Hata ukielezea tu kwa mtu kwamba mimi nataka kukuoa wewe binti na hivi, basi na. Kwa hiyo kulikuwa orodha ndefu ya watu ambao walipoteza uhai kwa sababu tu ya kutaka kuwa na mapenzi, lakini wakiwa hawana nia ya kutaka kumuoa au kuchumbia, kuwa tuna uhawara naye, basi mapenzi yao yanakufa. Lakini naye binadamu anahitaji kuwa na maisha ya staha, maisha ya ndoa, kuheshimika katika jamii. Kwa hiyo alijaribu kupambana kuweza kupata ukweli wa tatizo lake na kuweza kujitibu. Si kwa bahati, familia yake yote ilipotea. Akawa yani familia ni yeye, mjomba ni yeye, baba mdogo ni yeye, shangazi ni yeye, mama ni yeye, baba ni yeye. Yuko peke yake. Ukiondoa tu marafiki na majirani. Kwa hiyo akarudi kwao kwenye mizizi kuweza kugundua tatizo ni nini. Akakutana na bibi kizee mmoja tu ambaye ndio alikuwa anaifahamu familia yake. Akaanza kumuelezea chanzo cha yeye kuwa na hiyo laana.
Naye Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda aliunga mkono tukio hilo kwa kuwa mgeni rasmi na kuwapongeza waandishi kwa kazi nzuri.
Mageuzi ya elimu kwenye mfumo wa kitaasisi ni kazi kubwa inaendelea, sio muda wake wa kueleza hapa, lakini hatuwezi kufanya vile tukadhani tumemaliza kila kitu. Tunahitaji sasa na nyie wadau kama nyie tujenge mazingira kama haya ambayo mmeyafanya nyie wenyewe, na tunaona waandishi hapa wamechangamka, kila mmoja hapa itabidi nijitahidi na mimi ninunue kitabu cha kila mtu ambaye ameeleza hapa, kwa sababu na mimi nimevutiwa kukisoma.
Naye Rais wa Uwaridi ambaye pia ni mratibu wa tamasha la Mjue Mtunzi, Bwana Hussein Tua, akafungua uwanja kwa mgeni rasmi kuwapongeza waandishi kwa kuwapa ngao ya mtunzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii hapa nakuomba uje utoe ngao ya mtunzi kwa hawa waandishi watatu na kuzindua vitabu hivi ambavyo tumesikia habari zake. Kwa nini ngao ya mtunzi? Ngao ya mtunzi sio tuzo, ni ishara ya kutambua mchango wa hawa waandishi wakati wako hai, kabla hawajawa historia. Lakini vile vile lengo ni kwamba iwe chachu kwamba hawa waandishi wanaoandika wasichoke, kwamba hatufanyi kazi ambayo haiji kuwa kukumbukwa na kuthaminiwa. Kazi tunayofanya inathaminiwa kwa matukio kama haya. Isiishie hapo, pia iwe chachu kwa waandishi wengine kwamba nao waendelee kuandika kwamba labda mwakani na mimi nitapanda kwenye hili jukwaa, nitapata ngao ya mtunzi. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya fasihi iwe endelevu, fasihi andishi iwe endelevu kwa upande wa waandishi.
Msomaji bora Bwana Peter Chakuza. Tunawakaribisha hapa Hussein Molito, Hassan Kuneche, David Shalali, Hassan Ali Hassan, Hafidh Kido na Wilbert Makene. Yeah. Tuanze nawe Joseph Shalua. Elizabeth Mramba, Ibrahim Gama.
Wasomaji wa kazi za fasihi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamekuwa ni watu wanyonge sana kwa miaka mingi, kinyume na wenzao wanaopenda mziki wa dansi, wanaopenda mziki wa kufokafoka au wanaopenda filamu. Wale wenzao wametengenezwa kitu kinaitwa fiesta. Ndugu yangu Fidikiru atathibitisha hilo. Kwa hiyo wale wanatayarisha matamasha yao, wanakwenda kwenye miziki, wanajaza uwanja wa Uhuru, wanaimba, wanacheza miziki, kwa sababu ndio wanachokipenda, na wale ambao wana jukumu la kuwapa ile burudani wanafanya hivyo, hususan na wale wanaopenda filamu. Naona siku hizi hata mziki wanafanya hivyo, wanafanya zile. Hawa wasomaji wetu wanakuwa wanyonge siku zote, wanajikuta nao wanapata mkutu kwenda kufanya fiesta japokuwa hawapendi. Tukasema uandishi tuna jukumu la kuwapa haki yao. Sasa wasomaji wa kazi za fasihi, sikukuu zao, fiesta zao ni tukio hili na kama hili.
Na mtazamaji wa Kurasa Darasa, nahitimisha kipindi kwa dokezo hilo. Umewasikia wadau wa Kiswahili, lakini pia waandishi wa riwaya wakisema ya kwao na viongozi mbalimbali pia. Lakini kubwa basi ni kuhamasisha leo ukawe kiongozi, ukawe mhamasishaji, ukawe balozi wa lugha ya Kiswahili, wewe kama Mtanzania, lakini wewe kama mdau wa uandishi, ili basi kupitia maandiko tukakisambaze Kiswahili chetu na tukajifunze na kusambaza mafunzo kwa watu wengine. Jina langu ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine.